Wanatarajiwa kuanza kulipa ada ya nyumba za bei nafuu kwa mara nyingine kuanzia mwezi ujao. Hii ni baada ya wabunge kupitisha marekebisho katika mswada wa nyumba za bei nafuu uliotajwa kinyume cha sheria na mahakama nchini. Kama anavyoarifu Ian Keitani, Wakenya ambao waliwachwa nje ya makato ya nyumba za bei nafuu sasa wataanza kutozwa ada hizo kwa mujibu wa mapendekezo hayo.
Licha ya mahakama kusimamisha ukusanyaji wa ada ya nyumba za bei nafuu ikiwa ni afueni kwa Wakenya, serikali inatarajiwa kurejelea ukusanyaji wa ada hiyo kuanzia mwezi ujao. Hii ni kufuatia kiongozi wa wengi Kimani Ichung'wah kuwasilisha mswada wa kufanyiwa marekebisho kwa sheria hiyo, wabunge takriban 141 wakiupigia mswada huo hapo jana. Baada ya marekebisho hayo, kila Mkenya mwenye kipato anatarajiwa kuchangia kwenye ujenzi wa nyumba za bei nafuu, tofauti na ilivyokuwa hapo awali ambapo Wakenya waajiriwa pekee walikuwa wakitozwa ada hiyo. Baada ya marekebisho hayo, kila Mkenya mwenye kipato anatarajiwa kuchangia kwenye ujenzi wa nyumba za bei nafuu, tofauti na ilivyokuwa hapo awali ambapo Wakenya waajiriwa pekee walikuwa wakitozwa ada hiyo. Haya yanajiri baada ya mahakama kubaini kuwepo na ubaguzi kwenye ada hiyo, kwani Wakenya wasio na ajira wangenufaika na mpango huo licha ya kutochangia. Ni tabasamu kwa Rais William Ruto, kwani kufuatia marekebisho hayo, serikali sasa inatarajiwa kukusanya zaidi ya shilingi bilioni 63 kama ilivyoratibiwa hapo awali, kwani idadi wanaochangia ada hiyo sasa imeongezeka. Huku makato hayo yakitarajiwa kurejelewa kuanzia mwezi ujao, upinzani umeendelea kuupinga ada hiyo na uamuzi wa kuhakikisha kuwa Wakenya wasioajiriwa wanachangia vilevile. Aidha, mamilioni ya Wakenya wakitarajiwa kumiliki nyumba chini ya mpango huu wa nyumba za bei nafuu. Upinzani umetilia shaka iwapo kila Mkenya, haswa wale wa ngazi ya chini, watakuwa miongoni mwa watakaonufaika na nyumba hizo za bei nafuu. Mara si moja, Ruto amesisitiza kuwa mradi huo wa nyumba za bei nafuu ni mojawapo ya malengo yake kuu, akisisitiza kuwa umuhimu wa mradi huo sio tu kupata suluhu ya upungufu wa nyumba nchini, bali pia kupata suluhu ya tatizo la ukosefu wa ajira miongoni mwa vijana. Ian Keitani, Look Up TV.
Katibu katika Wizara ya Kilimo Paul Rono ametangaza kuwa wakulima